Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Oktoba 25 siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari kubwa inayosema utafiti Muhimbili, maajabu ya muziki katika tiba ya ubongo. Huo ni utafiti hospitali ya taifa ya Muhimbili, maajabu ya muziki katika tiba ya ubongo. Lakini wataalamu waumiza vichwa matumizi yake ofisini, likizo za ugonjwa. Wataalamu waumiza vichwa matumizi yake ofisini, likizo za ugonjwa. Huo ni utafiti katika hospitali ya taifa Muhimbili, maajabu ya muziki katika tiba ya ubongo. Lakini waziri agiza mchakato uanze kurejesha jiji la Dar es Salaam lililovunjwa. Waziri agiza mchakato uanze kurejesha jiji la Dar es Salaam lililovunjwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Madiwani CCM wadaiwa kupigana kura za maoni serikali za mitaa. Madiwani CCM wadaiwa kupigana kura za maoni serikali za mitaa. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kini. Lakini korti kisa kujitambulisha mwenyeji kwenye ofisi ya rais. Apelekwa kortini kisa kujitambulisha mwenyeji kwenye ofisi ya rais. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini IMF yaona dalili twendako Tanzania kung'ara kiuchumi. IMF yaona dalili twendako Tanzania kung'ara kiuchumi. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele inaandika habari inayosema matumaini mapya tiba ya wagonjwa wa saratani nchini. Matumaini mapya tiba ya wagonjwa wa saratani nchini. Lakini shilingi trilioni 1 kung'arisha barabara za mitaa Dar es Salaam. Trilioni 1 kung'arisha barabara za mitaa Dar es Salaam. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini vilio rafu kura za maoni CCM. Vilio rafu kura za maoni CCM. Wagombea wa serikali za mitaa wacharuka, wapiga pinga matokeo, wengine wazichapa kavu kavu. Uchaguzi warudia baadhi ya maeneo. Hiyo ni vilio rafu kura za maoni CCM, wagombea wazichapa kavu kavu. Lakini Mpina agonga mwamba kasi ya spika. Mpina agonga mwamba kasi ya spika. Lakini bado kuna habari inayosema sababu za mtu kuanguka anapotoka usingizini kwenda haja. Sababu za mtu anapoanguka kutoka usingizini anapokwenda haja. Lakini bado Afrika Mashariki ni Gachagua serikali ya Kenya hapatoshi. Gachagua na serikali ya Kenya hapatoshi. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti la Mwananchi. Na tukiangazia gazeti la Zanzibar Leo na yenyewe habari kubwa inayosema Dr. Mwinyi, tutaendelea kujenga miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Huyo ni Dr. Mwinyi asema tutaendelea kujenga miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Lakini masoko Jumbi Mwanakwerekwe kufunguliwa wiki hii. Masoko Jumbi na Mwanakwerekwe kufunguliwa wiki hii. Lakini kufungua tamasha la kimataifa la utalii leo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Taifa Tanzania na lenyewe Uzalendo Kwanza, kurasa mbele inaandika Volkswagen kutumia bandari ya Dar es Salaam kwa bidhaa zake. Volkswagen kutumia bandari ya Dar es Salaam kwa bidhaa zake. Lakini shule ya kata yaweka historia katika Tehama. Shule ya kata yaweka historia katika Tehama. Hiyo ni gazeti lako la Taifa Tanzania. Na gazeti ya Tanzania Leo na lenyewe kwenye kurasa mbele linaandika Zanzibar yavunja lengo ilani ya CCM. Zanzibar yavuka lengo ilani ya CCM. Lakini Samia kutandaza lami jiji la Dar es Salaam. Rais Samia kutandaza lami jiji la Dar es Salaam. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini mikopo wa jasiriamali wadogo ya Nokia. Mikopo ya jasiriamali wadogo ya Nokia. Hilo ni gazeti ya Tanzania Leo kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Machinga sauti ya wanyonge na yenye kurasa za mbele inaandika shule ya kata yaweka historia katika Tehama, miradi ya DMDP ya pili ya iva, mikataba yasainiwa rasmi yenye thamani ya shilingi trilioni 1.18. Waziri Mchengerwa amshukuru Rais Samia kwa kuweka historia ya miradi mikubwa. Lakini miaka mitatu ya Rais Samia, ongezeko la makusanyo madini ya paa.
Miaka mitatu ya Rais Samia, ongezeko la makusanyo ya madini ya paa. Tume ya madini yaainisha mikakati yake kufikia 10% ya pato la taifa. Lakini Dr. Biteko, mifumo imara gridi inaimarisha upatikanaji umeme. Dr. Biteko, mifumo imara gridi inaimarisha upatikanaji wa umeme. Lakini Makoba, kupaa kwa uchumi wa Tanzania kutaongeza uwekezaji nchini. Huyu ni Makoba asema kupaa kwa uchumi Tanzania kutongoza uwekezaji nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na yenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika ujenzi wa bomba la mafuta ghafi EACOP wafikia 43.5%. Ujenzi wa bomba la mafuta ghafi EACOP wafikia 43.5%. Lakini tume ya madini yaainisha mafanikio yake miaka mitatu ya Dr. Samia. Na trilioni 1.2 kuboresha miundombinu Dar es Salaam. Trilioni 1.2 kuboresha miundombinu Dar es Salaam. Kupaa uchumi wa Tanzania kutaongeza uwekezaji nchini. Huyo ni Makoba asema kupaa uchumi wa Tanzania kutaongeza uwekezaji nchini. Lakini wazalishaji magari Ujerumani watua TPA, au ni kampuni ya Volkswagen Ujerumani watua TPA. Lakini wananchi wa Mbeya wapongeza kusogezewa elimu ya fedha. Wananchi wa Mbeya wapongeza kusogezewa elimu ya fedha. Na kwenye gazeti la Dira kuna habari inayosema miaka mitatu ya Rais Samia, ongezeko la makusanyo ya madini la paa, leseni la madini zaidi ya 34,000 zatolewa. Katibu mtendaji aipongeza Wizara ya Madini nchini ya Waziri Mavunde kwenye usimamizi wa sekta hiyo. Lakini bado kuna habari inayosema Dr. Biteko, mifumo imara ya gridi inaimarisha upatikanaji wa umeme. Lakini wazalishaji wa magari wa Ujerumani watu wa TPA, TAMWA TCRA yaongeza muda wa kupokea kazi tuzo za Samia Kalamu Award. Makoba, kupaa kwa uchumi wa Tanzania kutaongeza uwekezaji. Hiyo ni habari imeshika vichwa vingi kwenye magazeti nchini Tanzania, na kwenye gazeti la Dira inapatikana kwenye kurasa za ndani. Lakini kwenye gazeti la Majira na yenyewe kuna habari inayosema madereva 95 wafungiwa leseni za udereva. Madereva 95 wafungiwa leseni za udereva. Tuzo za Samia Kalamu Award zasogezwa mbele. Ziara ya Rais Samia Korea Kusini yajibu. Ziara ya Rais Korea Kusini yajibu. Rekodi mpya mikataba ya 8 miradi ya DMDP yasainiwa. Lakini kuna habari inayosema Samia apaisha makusanyo ya madini kwa miaka mitatu. Tanzania Pakistani kupanua wigo wa ushirikiano zaidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele za magazeti nchini Tanzania, sasa tuangazie kwenye kurasa za michezo na burudani. Tunaanza kuliangazia gazeti lako la Majira, lina habari kubwa inayosema Yanga yafikisha michezo 22 bila kupoteza nafasi yake. Yanga yafikisha michezo 22 bila kupoteza nafasi yake. Lakini kocha Gamondi awamwagia pongezi wachezaji wake licha ya kucheza mechi mbili ngumu. Yanga yawafikia michezo 22 na Gamondi amwagia wachezaji wake licha ya kucheza mechi mbili ngumu. Hizo ni sifa na pongezi kwa wachezaji wa Yanga. Lakini kwenye gazeti la Dira na lenyewe kwenye michezo linaandika Mwambusi mkononi mwa Yanga kesho. Mwambusi mikononi mwa Yanga kesho. Hiyo ni habari pia gazeti kubwa la Dira linatoa habari hiyo, kuna Mwambusi mikononi mwa Yanga kesho. Lakini Simba uso kwa uso na Mgunda leo. Simba uso kwa uso na Mgunda leo. Na kwenye gazeti la Nipashe na lenyewe kwenye michezo linaandika Simba na Mungo kazini bara. Kocha Fadlu atamba ushindi upo, lakini wataka mashabiki. Hiyo ni kocha Fadlu atamba ushindi upo. Hii ni Simba na Namungo ya Mgunda kidimbani leo. Gamondi yaahidi ushindi Yanga kesho pale pale. Bao la Haaland si la kawaida. Hiyo ni habari ya kimataifa ya michezo. Ni bao la Haaland si ya kawaida. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na yenyewe inaandika Ateba atabiriwa makubwa dhidi ya Namungo leo. Ateba atabiriwa makubwa dhidi ya Namungo leo. Simba Yanga zawania tuzo klabu bora barani Afrika. Simba Yanga zawania tuzo ya klabu bora barani Afrika ikiwa na timu nyingine kama Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Petro Station na TP Mazembe na zingine nyingi. Lakini kuna Simba na Yanga hipo katikati kwenye bala tuzo za klabu bora barani Afrika. Hiyo ni gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Machinga, Miziro Pamba Jiji itakaa sawa. Huyo ni kocha Miziro asema Pamba Jiji itakaa sawa.
Yanga watu wa Arusha kuwavaa Coastal Union. Yanga watu wa Arusha kuwavaa Coastal Union. Lakini Lipagira, somo la nishati safi linahitajika Morogoro. Na Mungo Simba vita ya makocha leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Machinga na Mungo Simba vita ya makocha. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo na lenyewe kwenye michezo linaandika ni mtego Mgunda aanza na Simba. Huu ni mtego Mgunda aanza na Simba. Lakini Diarra tutacheza nusu michuano ya Afrika. Huyo ni Diarra asema tutacheza nusu michuano ya Afrika. Yanga yapata mrithi wa Aucho. Yanga yapata mrithi wa Aucho. Lakini huko kwenye mdondi, kwenye masumbwi, Fury ulingoni Desemba 21. Huyo ni Tyson Fury ulingoni Desemba 21. Hilo ni gazeti lako la Tanzania Leo kwenye michezo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti ya Taifa Tanzania, balozi wa Tanzania nchini Ufaransa alikabidhiwa tuzo kwa niaba ya Engineer Hersi. Balozi wa Tanzania nchini Ufaransa alikabidhiwa tuzo kwa niaba ya Engineer Hersi. Lakini Mgunda aanza kibarua kipya dhidi ya waajiri wake wa zamani. Mgunda aanza kibarua kipya dhidi ya waajiri wake wa zamani. Lakini kimataifa, Liverpool yaonesha kuhitaji matokeo kila mechi. Hiyo ni habari ukurasa wa 14 kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania, ukurasa wa michezo. Lakini kwenye Zanzibar Leo kwenye michezo linaandika Black Sailor yaona mwezi. Idris Elba ahidi kujenga studio za filamu Zanzibar. Idris Elba ahidi kujenga studio za filamu Zanzibar. Asma Mwinyi Foundation yaandaa marathon. Coastal Union yajigamba kuifunga Yanga. Kocha Azam kufikiria kusajili dirisha dogo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Na tuangazie sasa gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye lina habari kubwa inasema kocha afichua siri tatu za Diarra. Kocha afichua siri tatu za Diarra. Lakini Fadlu na shusha vyuma hivi hapa ni ya kusuka ukuta mgumu Simba. Lakini Shabalala gumzo, hiyo ni habari ukurasa wa 11. Lakini alivyougua ndotoni usiku. Huyu ni Alphonse Modesta alivyougua ndotoni usiku. Lakini kimataifa, Yamal aitumia salam Madrid. Hii ni beto kubwa huko Ulaya. Yamal aitumia salam Madrid ya Mbappe. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.